Jimmy Kindoki, hongera sana kwa kuanza kazi yako hiyo ya leseni ya ukocha.
Nashukuru sana, ingawa watu wengi hawaamini lakini watazoea tu. Sasa hivi mimi ni mwalimu wa mpira wa miguu professional kabisa ambaye nimepata mafunzo kutoka kwenye shirikisho la mpira wetu wa miguu Tanzania. Nilianza ngazi ya chini kabisa kwa maana ya grassroots level. Nilipomaliza hapo nikaenda kusoma diploma, sawa? Na sasa naenda field kwa maana ya kusaidia sasa kuwafundisha vijana wetu mpira wa miguu ili watakapofika kwenye ngazi ya professional waweze kuwa na potential kubwa, kwa sababu wewe unafahamu nchi yetu na vipaji vingi, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini hatujawahi kushiriki kombe la dunia tangu lianzishwe, si ndio? Ni kwa sababu tuna vipaji sawa, wanapofika kwenye ngazi ya kukompiti kule juu wanakuwa wanakosa baadhi ya vitu au ile misingi ya mpira wa miguu. Sasa walimu wanapokuwa wengi na kutoa mafunzo haya kwa hapa awali, ili hawa wanaokuwa baada ya miaka 5 inayofuata lazima tutaanza kuona nchi yetu inapiga hatua. Kwa hiyo walikuwa wanahitajika walimu, sasa tumeamua kwenda kusoma. Tumeushabikia mpira, tumeucheza mpira, tumeuongoza mpira na sasa tunakwenda kufundisha.
Sawa, kwa sababu wewe ni mtu wa Yanga wa ndani kabisa, kuna shabiki afahamu nafasi ya Haji Manara ndani ya Yanga na nafasi ya Hassan Bumbuli ndani ya Yanga. Vitengo vyao kama vinaingiliana au vyeo vyao kama, tufafanulie wale vyeo vyao vipo vipi ndani ya klabu.
Kwanza hata ukisikiliza title zao tu unaona ni tofauti. Huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga, huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga. That means ikitokea kuna jambo la kuisemea klabu ya Yanga, atapaswa kuisemea Haji Manara. Haji Manara bado ana nafasi ya kumruhusu Bumbuli kwenda kusemea pia klabu ya Yanga kwa sababu yeye ni afisa habari, kwa maana habari zinaanzia kwake. Kazi ya Bumbuli ni kuziandaa taarifa zote za Yanga, si umenielewa, ili ziweze kwenda on public. Kwa hiyo kuna taarifa Yanga wanatakiwa mashabiki na wanachama waifahamu. Kama ni kwa njia ya mdomo atatumika Haji Manara, kama ni kwa njia ya maandishi, vipeperushi, siyo magazine, manake atatumika Hassan Bumbuli. Lakini ikitokea Bumbuli anatakiwa aseme, hakuna sehemu inamkataza, kwa sababu wote wanachofanya ni kuwalisha wanayanga taarifa. Kwa huo ndio tofauti wao mkubwa. Mmoja anatumia mdomo, mwingine anatumia kalamu.
Sio kwamba ni nafasi ambayo wanaingiliana wao kwa klabu.
Hawawezi kuingiliana kwa sababu nimekuambia mmoja anaandaa, mwingine anakwenda kuizungumza. Yeah. Tayari hapo kuna utofauti. Utofauti hapo ushalaba kama mnataka kutengeneza kitu kingine, lakini utofauti ndio huo. Huyu anaandaa, huyu anakwenda kuzungumza, anaambia bwana hiki sasa cha kwenda kuzungumza kwenye media, hiki cha kupelekwa Instagram, hiki cha kupelekwa YouTube. Kwa hiyo ni kazi yake Hassan Bumbuli kuandaa hizo taarifa zote. Ikishafika sasa kwenye issue ya kuzungumza, bwana tuna hamasa kuelekea mchezo wa dabi. Kwa Haji Manara nenda, unakwenda kwa strategy kwamba tunataka mashabiki wawe wengi, si umenielewa eh? Tuongelee 1 2 3. Huku tayari kuna taarifa za majeruhi, wachezaji waliopona, wachezaji waliofanya hivi, umenielewa? Kwa vyote hivyo vinaenda vinazungumzwa pale mbele, anachanganya sasa na ule utashi wake kutia masikio ya watu wengi ili waweze kusikiza kile anachokuzungumza.